Sadaka yako uishike kwa mkono wako wa kulia, nyosha mkono wako wa kushoto juu, alafu kafate sadaka yako mahali ilipo, ishike sadaka. Tumebakiza siku 8 tu kuiponya taifa letu, kulifanya taifa letu lisimwage damu, kufanya taifa letu watu wasije wakapigwa mabomu wakaandamana ovyo. Sikiliza, linatukana leo, wanaotukana, wanaoongoza kutukana ni maaskofu, ndio wanaongoza kutukana. Unajua hata urais ni mpole kweli, na usijisifu kutoroka juu ya narudia tena, serikali mnisikie vizuri, na watu wa usalama na wachungaji na maaskofu, msijisifu, msiwakubalie watu wanaotoroka kwa uhaini juu ya nchi wakajisifu wakiwa nje yao. Kama wana Mungu wakae hapo katika nchi hii ili mauti yao iwe kama ya Stefano. Sasa mtu anasema mimi siwezi kufa kijinga kama Stefano, ningepambana. Pambana basi tena Tanzania, mbona unakimbia? Yaani umtukane rais, utukane jeshi, utukane usalama, utukane polisi wanaokesha usiku kucha, wako barabarani na mabunduki yao wanapambana, alafu wewe utukane, alafu wakikuadhibu unasema wametuonea. Mpeleke mtoto wako polisi basi. Alafu atapewa maagizo na nani kama hatapewa na IGP? Mtoto wako ambaye ni askari ukimpeleka kusomea, ukimpeleka Moshi akawa askari, maagizo utampa wewe maagizo ya kufanya kazi? Hawa watu akili hawana. Mnataka kuleta mauti isiyokuwa na sababu juu ya Tanzania. Na hii mauti ni roho kabisa. Ikianza kuingia inakula damu, inakula damu, inamwaga damu, inamwaga damu kila mkoa, kila kijiji. Damu ikishamwagika uwe inataka kisasi. Kwa hiyo tukimwaga damu ya halaiki kwa sababu ya uchaguzi, damu ikishaingia kwenye ardhi ya Tanzania tayari inaanza kulilia kisasi. Kwa hiyo itakuwa ni nchi hiyo ya mapinduzi hivyo hivyo. Huyu anaingia kwa damu, anatoka kwa damu. Huyu ataingia kwa damu, anatoka kwa damu. Watauawa hao, watakufa wale, na hakutakuwa na mahali pa kukimbilia. Hasa Watanzania niwaulize, kwa mfano nyinyi Watanzania mkiwa wakimbizi, mnakimbilia nchi gani? Waandishi wa habari mliopo, simseme. Nyinyi si vijana bado, niambieni mtakimbilia nchi gani? Yaani niambieni uzalendo tulionao sisi, aina ya chakula tunachokula, uhuru tulionao, unaendesha gari mpaka saa 8 za usiku, si ndio? Unakuta maskari wako barabarani wanakukagua, kama uko vizuri unaenda. Hebu niambie, utakimbilia Sudani wewe? Watu wajua wanachosema. Utakimbilia nchi gani? Kongo. Kuna watu ambao kuua kwao sio tatizo. Basi mabasi yanakimbia usiku kucha hapa, hakuna watekaji wanaoteka mabasi. Mnaenda na watoto, mnarudi nyumbani na familia safi. Wewe Mtanzania uliyozoea maisha ya namna hiyo ya mdebwedo, utaenda wapi wewe? Ukiwa na 2000 unakula viazi, unalala vizuri. Ukiwa na 5000 unakula. Wewe utaenda wapi? Tuzungumze ukweli, utaenda wapi? Yaani nchi tupigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Wewe utaenda wapi? Kenya. Kenya wana utu. Kenya wana utu. Utaenda kwa Kagame, Rwanda, si ndio? Mtanzania, hivi Mtanzania una sehemu gani ya kukimbilia? Wewe kijana, si uniambie wewe mkurugenzi wa media. Hivi Mtanzania wewe una sehemu gani ya kukimbilia wewe? Yaani wewe, hebu nionyeshe nchi utakayokimbilia kwamba nakimbilia Uganda. Wewe ukimbilia Uganda. Unajua Waganda na tabia zao. Katika Afrika, taifa ambalo lina utu ni Tanzania peke yake. Linalojua shikamo marahaba. Babu shikamo, sio babu yako, lakini unaambia babu shikamo. Ni Tanzania. Shikamo baba, sio baba yako. Ndio mwanangu. Ujambo baba, nielekeze njia naenda pale. Unamtafuta nani? Ndugu yangu. Wapi? Mmezaliwa kijiji kimoja. Uniweka weka bila gani? Ni Watanzania ndio walivyo. Mnataka kuondoa utu wenu. Mnataka kuondoa utu. Sikiliza, mnasikiliza maneno ya mitandao ambao watu wako nje ya nchi Marekani. Wamejificha na familia zao. Alafu wanawaambia nyinyi muandamane, njoo uandamane hapa. Taifa kila mahali. Haiwezekani. Mungu ameniambia simama na taifa hili kuliko wakati wowote, na nguvu ya kuongea ninayo, na kuomba ninajua, na kutamka ninaweza. Siwezi kukubali amani ipotee. Tupo watoto wetu washinde kwenda shule, kwa sababu huwezi kuniambia hakuna ajira wakati ardhi ukipita na basi kutokea hapo Shinyanga ukienda mpaka Tabora, ardhi haina, ipo tu na ina rutuba, haina wa kuilima. Hawa watu hawajui nini. Tumeenda wewe mpaka Mbamba Bay, si useme tumeenda ni mapoli tu.
Mapoli
Tumeenda Mbinga, mashamba ya kahawa, si ukalime kahawa.
kote.
Uone kama utapata pesa. Sasa unasema serikali haijatoa ajira. Ukipewa elimu ya chuo kikuu sio mpaka ushike kalamu. Unajua kuna mzimu ameingia Tanzania, na sijui kama waombaji mnaona. Sijui kama waombaji mnaona. Kuna roho ya mauti imeingia katika mipaka ya nchi, inachochea watu kumwaga damu, waanze kuona nchi haina maendeleo. Sasa linatukana. Leo wanaotukana, wanaoongoza kutukana ni maaskofu, ndio wanaongoza kutukana. Unajua hata urais ni mpole kweli. Urais tuliye naye ni mpole sana. Yaani wanaotukana ni maaskofu. Unajua iko kinyume sana eh? Hivyo ushajiuliza. Yaani wanaotukana sio wavuta bangi, ni maaskofu, ni wachungaji, ni mapadri, wanaobeza utawala ni hao. Alafu je, wamepewa hiyo? Je, Mungu aliwapa hiyo mandate? Je, mandate yao sio hii? Je, kazi yao sio hii? Je, kazi yenu ni kutukana au kazi yenu ni kuvaa nguo za magunia na kuomboleza? Je, si kwenda mbele za Mungu na kumkumbusha hoja? Lete hoja zenye nguvu. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Njoo tuwekeane hoja hapa. Eleza juu ya Tanzania. Mwambie Mungu Tanzania ni taifa gani? Lilikuwa wapi? Hizi siku 7 zinatosha kulia. Sasa ukiwaambia watu twende mbele za Bwana kuomba, tutoe na sadaka. Sadaka hiyo ukitoa sadaka inakupa akili. Unapotoa sadaka, sadaka inakufanya wewe upate rehema. Sadaka inakupa kibali. Sadaka inakupa neema kwa Mungu. Sadaka inakupa moyo safi. Huwezi kutoa sadaka ukatukana. Ukiona watu wanaotukana ujue hawezi kwenda mbele za Mungu kutoa sadaka. Ni watu wanaopenda kupokea sadaka na sio kutoa sadaka. Ukiona askofu anamtukana rais, ujue anapenda kupokea sadaka na kujitajirisha, lakini sio kutoa yeye. Hata ujue anachosema. Kwa unapoambia tumtolee Bwana sadaka kwa ajili ya kazi yake, tupate kulisimamisha sanduku la agano Tanzania, ili kuulinda mzeituni wa Bwana usikatwe, mzeituni wa Mungu usikatwe, ili tuondoe roho ya mauti, tuondoe huyu jamaa anataka kuzaliwa, huyu jamaa anaitwa mauti, anataka kuzaliwa, tumzuie. Mimi unaguswa wakati upi? Wakati wa sadaka. Weka mkono wako mfukoni, shika mkono wako kwenye mfuko, nenda kwenye akaunti yako ya benki. Tumebakiza siku 7 za kwenda kwenye uchaguzi. Siku ya leo tarehe 21 ni siku 8, siku ya 9 uchaguzi. Shika mkono wako kwenye mfuko wako, twende tukaliandame agano, tukatoe sadaka zetu mbele ya sanduku la agano. Tumwambie Bwana, tumefanya dhambi kwa kuyaacha maagizo yako, tumetukana, tumeasi, tumefanya dhambi, hatukuwasikiliza manabii wako, wakarimani wetu, hatukuwasikiliza wanaotafsiri majira na nyakati, hatukuwasikiliza. Sadaka unatoa wapi? Sio kila mahali unatoa sadaka. Unatoa sadaka mahali ambapo unasikia ufumbuzi wa tatizo. Kama madhabahu hii inakupa ufumbuzi wa tatizo, weka sadaka hapo, ndipo mahali pa dhabihu ya jioni. Hata hujui unachosema, maana huwezi kutoa sadaka ambapo huna maelekezo napo. Unatoa sadaka napo kuelekeza mimi kutoa, ili Bwana apate kukuridhia wewe na familia yako na taifa lako na nchi yako na ardhi yako, upate kumtakia mema mkuu wa watu wako. Maandiko yanasema hivi, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Kinyume cha hapo unaiarifu agano, unalitenda dhambi kumnenea mabaya rais wako, maana amewekwa na Mungu kuwa mkuu wa watu wako. Paulo anasema imeandikwa katika Torati, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Hawa watu wanasoma Biblia gani? Wanasoma maandiko gani yanayowatetea? Mimi sielewi.